Mimi niliyesimama hapa naitwa Samia Suluhu Hassan. Kazi yangu kuleta suluhu ya matatizo ya wananchi.
Naam, Katavi na Rukwa, asanteni sana kwa kuja kumsikiliza Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi. Na huyu ndiye Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo yupo nanyi hapa Mpanda mjini, Kibaoni, Mpimbwe na Namanyere, Nkasi Kaskazini.
Tuongezea vituo vya afya, ametujengea bandari ya Karema, ametujengea hospitali ya mkoa wa Katavi. Tunamshukuru na ndio maana tunapenda kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan.
Tuna mbuga ya Katavi, tunawakaribisha sana watalii waje wakitalii. Tuna vivutio mbalimbali, tuna bandari ambayo iliyopo Tanganyika, ni vivutio vingi ambavyo tulivyo navyo.
Tunampenda Mama Samia kwa sababu anatuwezesha, ametuwezesha na miradi mbalimbali, ametusaidia vikundi, ametuinua wanawake wote.
Mambo aliyotufanyia mkoa wa Katavi ni mengi, ni mengi, hayaelezeki kutokana na hali halisi iliyopo. Mama ametufanyia mengi, katujengea hospitali ya rufaa.
Katika nchi yetu, katika eneo la Katavi, mkoa wa Katavi ni mkoa ambao unajishughulisha na masuala ya kilimo. Leo jitihada za Daktari Samia Suluhu Hassan amehakikisha kwamba vijana wanakuwa wanufaika wa kwanza wa sekta ya kilimo. Leo tuna mradi mkubwa wa BBT kwa maana ya jenga kesho iliyokuwa bora, Building for Better Tomorrow. Imeweza kuasisiwa na Daktari Samia Suluhu Hassan katika uongozi wake. Leo mabilioni ya mafedha vijana wameweza kupewa mitaji, vijana wameweza kupewa maeneo ya kufanyia biashara zao kwa maana ya kilimo. Hizi ni jitihada za Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini hiyo bado haitoshi, ameendelea kuimarisha mikopo ya 10% ambayo mikopo ya 4% ni mikopo ambayo inatolewa na vijana. Hii ni fursa ambayo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kutupatia sisi vijana. Leo kila halmashauri nchi nzima ndani ya kipindi chake cha miaka 4 zimetolewa zaidi ya mabilioni ya pesa ambazo ndio kodi zetu sisi wananchi. Lengo na nia ni kwamba hawa vijana waende kunufaika na hii mikopo ya 10%. Mbaya zaidi kwamba sisi kama wasomi na vyuo vikuu tunamshukuru na kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuongezea mikopo ya elimu ya juu kutoka shilingi bilioni 400 mpaka kufikia zaidi ya shilingi bilioni 700. Hizi ni jitihada kubwa ambazo ameweza kuzifanya katika uongozi wake.
Kama kawaida yake ni mapigo na mwendo tu na zege halilali ng'o. Nakwambieni mpaka liishe tu. Kampeni za Dr. Samia zimewasha moto Katavi na Rukwa. Dr. Samia hapoi. Hadi kufikia sasa amehutubia mikutano ya hadhara 106. Kampeni zake ni za kusisimua, ni za kisayansi kiasi cha kumfikia kila mwananchi katika kila kona ya nchi kwa kutumia mikutano ya moja kwa moja, vyombo vya habari na mitandao mbalimbali ya kijamii, pamoja na makada wake kumfikia mtu mmoja mmoja. Na hapo Chama cha Mapinduzi kinashindwaje?
Alele, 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 kazi iendelee. Alele, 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 alele.
CCM imetekeleza miradi mbalimbali ya kiuchumi na kijamii katika mikoa ya Katavi na Rukwa, na huu hapa ni ushuhuda.
Watanzania wa Nsimbo walikuwa wanalima mazao yao, lakini leo wanapata faida kwa sababu mazao yote yamekuwa mazao ya kibiashara, hususan zao la tumbaku. Mheshimiwa mgombea, umewafanya wananchi wapate faida kubwa. Walianza kuuziwa $1, lakini wewe ulipoingia madarakani ulileta makampuni mbalimbali ambao umebadilisha mazao yao yamekuwa faida katika maisha yao. Sasa hivi wanauza tumbaku kwa $3. Mheshimiwa mgombea wa urais, hongera sana kwa kazi kubwa.
Tunakuomba utusaidie kukamilisha barabara ya kwenda Karema na barabara ya kwenda Kigoma. Umewekeza fedha nyingi sana kwenye bandari, tunajua na reli unatujengea. Kasi ya ujenzi wa meli ni kubwa. Sasa tunakuomba utusaidie kukamilisha kile kipande.
Jimbo la Katavi tuna changamoto kidogo za maji. Tunashukuru kwa fedha nyingi ambazo umeleta. Bwawa limekamilika bilioni 3. Tatizo tulilonalo pale kwenye jimbo la Katavi, Mheshimiwa mgombea, ni kichujio. Gharama yake ni bilioni 1.5.
Tunakushukuru sana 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 kwa mabadiliko makubwa ambayo unakuja kuyafanya kwenye nchi hii, hasa kwenye eneo la kilimo. Mama yetu, vitabu Nchi hii katika kubadilisha kilimo chetu kutoka kilimo cha kawaida kwenda kilimo cha umwagiliaji. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana Mheshimiwa mgombea. Na Mheshimiwa, kwenye jimbo letu tumefaidika.
Ndugu zangu watu wa Nkasi, Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya elimu amefanya makubwa. Ndani ya miaka 4 ameleta zaidi ya bilioni 10 na milioni 522.5, jambo ambalo limepelekea tuweze kupata shule mpya 4 za msingi na za sekondari. Lakini sambamba na hilo tumeweza kuwasaidia watoto wetu hawa waweze kupata elimu bila malipo. Nani kama Samia?
Utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi uliweza kutujengea bandari yetu ya Kipili na bandari ya Kabwe kwa ajili ya kufanya wilaya Nkasi iwe habu ya kuingiza na kusafirisha mizigo kwenda nchi za Kongo, Zambia pamoja na Burundi.
Makada wa CCM wanamdhihirishia Dr. Samia na wananchi kuwa CCM imejipanga, imetekeleza ahadi za 2020-2025 kikamilifu, imejipanga kusaka kura kila kona ya mikoa ya Katavi na Rukwa, na imejipanga vilivyo kutekeleza ilani ya 2025-2030.
Mkoa wa Katavi ulikuja mwenyewe kufanya ziara hapa, ukazindua maghala kwa ajili ya uhifadhi wa chakula. Mkoa huu ulikuwa ni sehemu ya Sumbawanga. Ukizungumzia ukanda wa NFRA unazungumzia Rukwa na Katavi. Ukatoa maelekezo kwamba waongezewe eneo la uhifadhi, na sasa mkoa huu NFRA inahifadhi jumla ya tani 25,000 kutoka wastani wa tani 4,000. Lakini Mheshimiwa mgombea, wakati unaingia madarakani, mkoa huu, na hapa ameongea ndugu yangu Kakoso, ulikuwa unazalisha tumbaku tani 6,000 na tumbaku waliokuwa wakiizalisha ilikuwa haina pa kwenda. Ulifanya maamuzi ya kubadilisha mfumo wa usimamizi na masoko ya tumbaku katika nchi hii. Sasa hivi mkoa huu unazalisha tani 18,000 na mwaka huu wakulima wa Katavi wamepokea mfukoni dola milioni 47 kutoka dola milioni 6 walioipokea miaka 4 iliyopita. Lakini hukuishia hapo, na wenyewe ukawapa ruzuku ya mbolea ya tumbaku yenye jumla ya thamani ya bilioni 13 mwaka jana. Lakini Mheshimiwa mgombea, haukuishia hapo. Unafahamu kama alivyosema ndugu yangu na mdogo wangu Haidari hapa kwamba mkoa huu ni mkoa wa wakulima na wanalima sana mpunga. Serikali unayoiongoza inatekeleza jumla ya miradi 6 katika mkoa huu ya umwagiliaji.
Maji. Tulivyofika hapa Katavi, hali ya upatikanaji wa maji hapa mji wa Mpanda ilikuwa 30%. Hali ya upatikanaji wa maji wa mkoa wa Katavi katika eneo la vijijini ilikuwa 55%. Katika kipindi hiki cha miaka 4 umetupatia bilioni 33 milioni 529 laki sita na thelathini na nne mia tano ishirini na tisa nukta sifuri nane kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji mjini na vijijini. Piga makofi mengi sana kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Katika eneo hili la mjini tulijenga miradi mikubwa minne: mradi wa Ikolongo namba 2, mradi wa Shankara, lakini mradi wa Kanoge na ukarabati wa miundombinu chakavu katika mji huu wa Mpanda.
Moja ya eneo ambalo umeonesha utofauti wa uongozi wako ni pale uliposema hautaki kuendesha serikali yako kwa kodi ya dhuluma. Jambo hili halikueleweka Afrika nzima kwa sababu dunia yote ilikuwa kwenye mtikisiko. Lakini kufuatia maelekezo yako ukasema wafanyabiashara wasifungiwe akaunti zao za benki, wala wasinyang'anywe fedha kwa ajili ya kuendesha serikali, wala mashine za kukusanyia kodi zisifungwe. Ukaelekeza mamlaka ya mapato ikae na wafanyabiashara. Matokeo yake, Mheshimiwa Mwenyekiti, uliongeza mapato ya serikali ambayo Siri yake ndiyo miradi hii ya maendeleo ambayo Watanzania wameipata. Wakati nimefika, umeniapisha, mimi ni shahidi. Makusanyo kwa mwezi ule wa kwanza nimefika pale yalikuwa takriban trilioni 1.3 na wastani ukiwa takriban trilioni 1.5 kwa mwaka. Lakini katika uongozi wako umepandisha mapato sasa na kufika wastani wa trilioni 3, zaidi ya mara mbili ya mapato ambayo uliyakuta wakati unashika uongozi wako. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, haukupandisha tu mapato, umesimamia vyema mapato yanayokusanywa, jambo linalotafasiri uadilifu wako na uzalendo wako na utu wako kwa Watanzania.
Tujaribu kuangalia hivi demokrasia ni nini na mifano halisi ya demokrasia inayokuwa ni nini. Mwaka 2020 baada ya ule uchaguzi mambo yalikuwa ni mengi. Mimi huyu Wenje nilikimbia nchi hii nikaenda Canada. Tuliemba na watu kama Godbless Lema, Lissu aliyekuwa mgombea wetu rais, uchaguzi uliisha, yeye akala kona, akaenda siu balozi na yeye akakimbia. Tukakaa huko. Baada ya kuanza maridhiano, rais alipoingia madarakani akasema wote turudi bila masharti. Na mwenyekiti wa Kunja Ngumi alisema yeye mwenyewe binafsi alikuwa na kesi kama 6, zote zilifutwa. Huko kwenye chama nilikotoka kulikuwepo na kesi jumla 419 ya wanachama mbalimbali. Kwa haraka sana tulipoanza kukaa maridhiano, kesi 417 ziliondoka. Ilibaki kesi moja Njombe ambapo pia iliisha immediately. Hivi Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama haya yote ulifanya kwa moyo wako, hivi demokrasia ni nini? Alipoingia madarakani Mheshimiwa Rais, kulikuwa kuna mikutano ya hadhara wala maandamano. Immediately aliruhusu mikutano ya hadhara na maandamano, tukafanya nchi nzima na tukamtukana juu na kuzuia mikutano. Hivi demokrasia ni nini? Sisi tukiwa huko Chadema 2020 baada ya uchaguzi tulikataa kuchukua ruzuku, tuligoma. Chama kikapata tabu, tukapoteana, ofisi zikafungwa. Tukamtuma Mbowe, tukamwambia kwenye maridhiano, ongea na mheshimiwa mwenyekiti rais atusaidie tupate kale karuzuku. Ruzuku ilikuja yote. Mimi Wenje ndio niliyekuwa mwenyekiti wa Chadema wa kamati ya fedha miaka yote. Yale majengo kamati yangu nilikuwa mwenyekiti ndio nimenunua, na yale majengo hata makao makuu ile Mikocheni nimenunua, kamati yangu imenunua, baada ya sisi sasa kupata ile ruzuku lamsam. Hivi demokrasia na mtu mwema ni mtu wa aina gani?
Nimepitia ilani ya uchaguzi, nimeona ndoto zilizomo mle na hasa ili la schemes za umwagiliaji. Huku tuna mabonde mengi sana. Tukifanikisha pale, na hakika kilimo huku kitaongezeka maradufu kabisa. Ni mkoa ambao una wakulima wa dhati, lakini tumebahatika sasa ni mkoa pia ambao una wafugaji wa mifugo, mbuzi, ng'ombe na kadhalika, na wenyewe wana dhamira nzuri kabisa. Nimeangalia kwenye ilani, nimeona maono ya ilani kuhusu wafugaji na umuhimu wa kuona namna ya kutumia ardhi hii vizuri zaidi, ili mkulima apate cha kulima, mfugaji naye aweze kulisha mifugo yake.
Dr. Samia anadhihirisha namna CCM ilivyoitekeleza kikamilifu ilani ya CCM ya 2020-2025. Kwa mfano tu, CCM imekamilisha ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi, kukamilisha upatikanaji wa maji kutoka asilimia 62.2 hadi 77.3 katika manispaa ya Mpanda.
Kwenye sekta ya afya tumefanya haki ya kujenga hospitali ya rufaa Hospitali za wilaya, vituo vya afya na zahanati, lakini pia kuleta vifaa tiba na kuongeza upatikanaji wa dawa zinazohitajika. Sasa miaka 5 inayokuja tunakwenda kufanya hivyo hivyo, lakini pia kama mlivyosikia, katika siku 100 za kazi mkitupa ridhaa, serikali ya Chama cha Mapinduzi inakwenda kufanya ajira ya watu 5,000 wataalamu wa afya ambao mgao huu ukitoka mkoa huu unakwenda kupata pia. Lakini pia tutaendelea na ujengaji wa zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya kwa wilaya ambazo hazina, na kutoa huduma nyingine za afya. Ndugu zangu, kwa upande wa elimu, amesema vizuri hapa mgombea ubunge Mama Mbogo kwamba tumejitahidi kujenga miundombinu ya elimu ngazi ya msingi, lakini pia ngazi ya sekondari na VETA zile nilizozisema, lakini pia kuna shule maalum kwa vijana wa kiume na shule maalum za sayansi kwa vijana wa kike ndani ya mkoa huu. Pamoja na hayo, kuna tawi au kampasi ya chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine. Hii ni hatua kubwa ndugu zangu, hii ni hatua kubwa, na mkitupa ridhaa tukiendelea, tunakwenda kuendelea kujenga miundombinu ya elimu mpaka tuhakikishe kila mwanakatavi, kila mwanampanda ana fursa ya kwenda shule kuanzia elimu. Lakini siku hizi tukijenga shule mpya tunaweka na madarasa ya wale chekechea au wanasema nini, shule ya kukuza watoto mapema, early child development, ya kukuza watoto mapema wanaoanza miaka 2.5 hadi wanaoingia darasa la kwanza. Kwa hiyo tunakwenda kujenga miundombinu hiyo ili kuwezesha watoto wetu kupata fursa za elimu bila kujali hadhi za familia zao. Ndugu zangu Wanampanda, ninafahamu mafanikio yetu kwenye upatikanaji wa maji kama alivyosema Mheshimiwa Aweso. Nia yetu ni kumfanya kila mwananchi awe karibu na maji safi na salama. Kwa hiyo tumeweza kufanya kwa kiwango tulichofanya miaka 5 iliyopita, tunakwenda kufanya zaidi kipindi kijacho mkitupa ridhaa na kufanya kila mwananchi awe karibu na maji safi na salama. Lakini mradi mkubwa zaidi ni ule aliosema wa kutoa maji Ziwa Tanganyika na kuleta kwa wananchi. Kwa upande wa umeme tumefanikiwa kumaliza vijiji vyote, kitupa ridhaa tunakwenda kumaliza vitongoji na kuufanya umeme upatikane masaa yote ili tuweze kuleta kongani za viwanda. Kwa upande wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, imegusiwa hapa 10% ya halmashauri, lakini tunakwenda kuanzisha mfuko wa bilioni 200 kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Lakini ukija kwa upande wa wavuvi kuna ruzuku zinazowapa uwezo, wakulima tunawajengea uwezo kupitia ruzuku, watu wote wafugaji wana ruzuku kwenye chanjo, tunawajengea majosho, tunawajengea minada, lakini pia machinjio ya kisasa. Kwa hiyo kwenye uwezeshaji wananchi kiuchumi tunakwenda nako kuongeza jitihada ili wananchi wote wawezeshwe kiuchumi.
Kuhusu miundombinu, CCM imekamilisha ujenzi wa daraja la Msadia lenye urefu wa kilomita 60, ujenzi wa majengo ya utawala wilaya ya Mpimbwe na kuhusu wilaya ya Tanganyika na Nsimbo, miradi mbalimbali ya maji imetekelezwa huku miradi ya miundombinu ya barabara ikiendelea. Aidha, Katavi haiwezi kuzungumzwa bila kutaja mradi wa ujenzi wa uwanja wa ndege.
Niseme katika kuimarisha miundombinu ya usafiri na usafirishaji, tumekamilisha ujenzi wa bandari ya Karema katika mwambao wa Ziwa Tanganyika. Ujenzi huu ulitugharimu shilingi bilioni 47, karibu 48, kwa sababu ni bilioni 47 milioni 980 na 70. Utarahisisha usafirishaji wa abiria na mizigo kati ya Tanzania na nchi jirani za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Burundi na Zambia. Ujenzi wa bandari Unaenda sambamba na ujenzi wa meli 4 za mizigo katika ziwa Tanganyika, na kazi hii inaendelea vizuri pia. Kuelekea mwaka 2030 tunataka kuona biashara kubwa kati ya Tanzania na DRC inapita katika bandari hii ya Karema. Kwa kuwa usafiri wa majini na reli vinategemeana, tumeshafanya usanifu kwa ajili ya maboresho ya reli ya Kaliua Mpanda yenye urefu wa kilomita 210. Maboresho hayo yatapunguza muda wa usafirishaji kwa reli kutoka Kaliua hadi Mpanda kutoka masaa 7 hadi 8 na kufikia masaa 2 hadi 3 pekee. Kwa upande wa barabara nako kazi inaendelea. Kuna barabara muhimu inayounganisha wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi na wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma inayojengwa kwa kiwango cha lami kutoka Mpanda, Vikonge, Luhafwe, Mishamo, Uvinza hadi Kanyani yenye urefu wa kilomita 250.4. Ujenzi umefikia asilimia 15.7 ikiwa inajengwa kwa vipande vinne, na niwaahidi kwa tutaendelea kuongeza kasi na kukamilisha mradi huu muhimu. Kwa upande mwingine, nina taarifa kuhusu uwepo wa madai ya fidia kwa wananchi waliopisha miradi ya maendeleo. Wapo wananchi 243 wanaodai fidia baada ya kupisha ujenzi wa barabara ya Mpanda hadi Vikonge iliyokamilika mwaka 2021. Pia wapo wananchi 830 wanaodai fidia kwa kupisha ujenzi wa barabara ya Mpanda hadi Sitalike ya muda mrefu sana mwaka 2012 2013. Sasa niwaahidi kwamba nitaielekeza Wizara ya Ujenzi kufanya upekuzi wa madai haya na yale yatakayothibitika ni madai halali, na wahakikishia kwamba tunakwenda kuyalipa. Kwa upande mwingine tumeimarisha pia usafiri wa anga mkoani humu kwa kuboresha uwanja wa ndege wa Mpanda, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa jengo la abiria, na kwa sasa huduma za usafiri kati ya Mpanda na Dar es Salaam zimeimarika, ambapo shirika letu la ndege linafanya safari mara 3 kwa wiki. Bila shaka mmeanza kuona kushamiri kwa biashara na shughuli nyingine mbalimbali za kimaendeleo.
Naam, CCM ina dhamira ya dhati ya ujenzi wa taifa kwa kuwaletea wananchi maendeleo.
Ahadi yetu kwenu ni kuhakikisha tunaendelea kumlinda mkulima, tunaendelea kumwezesha mkulima, tunaendelea kusimamia kuhakikisha wakulima wanalipwa kwa wakati na kutokana na jasho lao walilolitoa. Lakini vile vile tutajenga minada ndani ya Nkasi hapa wilaya hii. Tutakwenda kujenga minada mitatu ya mazao katika vijiji vya Ntuchi, Ntamila na Namanyere. Lakini katika hatua nyingine, mji wetu wa Namanyere unaendelea kukua kwa kasi kubwa, lakini hakuna soko lenye hadhi na lenye fursa nyingi kwa wafanyabiashara. Halikadhalika, stendi ya mabasi haiendani na hadhi ya mji wa Namanyere. Hivyo basi, ahadi yetu katika miaka 5 ijayo mkituchagua, tunakwenda kujenga soko la kisasa na stendi mpya ya magari katika mji wa Namanyere. Miradi hii mbali na kuwa chanzo cha mapato ya halmashauri, itachochea pia biashara na shughuli nyingine za kiuchumi kwa wananchi wa Namanyere.
Naam, huyo ndiye Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CCM, ambaye kila anakopita maelfu ya wananchi wanamlaki na kuweka matumaini makubwa kwake, huku wakiahidi kumpa tiki wakisema kuwa Oktoba 29 wanatiki, wanatiki, wanatiki na wanatikisa.
Huyo mama huyo 225 tunampa tena.
Kazi na utu, tunazidi kusonga mbele. Chagua Samia, chagua CCM. CCM bado ipo nanyi hapa. Tukutane tena kesho hapa hapa Rukwa.